Topic ya leo najua itashtua watu. Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena. Nimekaa hapa kwa gari yangu. Ni Sunday. Na enjoy. By the way, kwa nini wanaitaga hii kitu? Hii kitu Kenya tunaita queen cake. Hapa majuu wanaita muffin. Hapa wanaita muffin. Haya. What? Topic ya leo. Sijui nitoe, acha nitoe miwani munione. We? Na kadhamos kangu kama kawaida. By the way, welcome. Shout out to all my members maze. Thank you so much for members wangu. Anashukuru sana. Thank you for joining, becoming members. Ukitaka kujua jinsi ya kukuwa member, kuna link kwa description ya hii video utaipata. Thank you so much. Thank you so much. Big up to all my members. Thank you for all my subscribers. Alafu, asanteni sana. If you're coming here for the first time, feel free mazee. Karibu sana, karibu sana. Alafu usisahau kufinya hiyo subscribe button. Alafu you become part of the Kenyan American Home family. Hey. Topic ya leo sijui nianzie aje, sijui nipakue aje in a way itoke sensitively. Juu leo nimekuja kuongea about mapasta wa LGBTQ. We, what do you mean? What do you mean? Pastor wa LGBTQ? Najua hiyo kitu inakaa ni oxymoron. Itakuwaje pastor na LGBTQ zinaingianaje? Hii story inaanza hivi. For most of you who do not know, watu wengi wakikuja hapa majuu, na tunaongea story ya US, tunaongea story ya Canada. Most people, see most people. So some people wakikuja hapa hivi ultimately waga wana file kitu inaitwa asylum. Kuna watu wanachoosingi kugo hiyo route ya asylum. Mimi ukiniuliza personally, asylum is not, mimi sipendi, is not my favorite option kufanya. But watu choose asylum. Na wakichoose asylum, this is the astonishing thing. Na ndio kitu nakuja tuongelelee leo. There are some members, pastors, mapasi, clergy, wahubiri, bishops wanatokanga Kenya na wanakuja hapa hivi na wakiandika story yao wana claim, kwa sababu one of the nini bases unaweza base kusema, nini ku claim asylum ni una belong to a particular social group. And some pastors wakifika hapa story yao inakuaga wao ni watu wa LGBTQ. Yeah. Na ndio kitu nimekuja tuongelelee leo. Hey, hey. Juu ni kitu heavy. I know some of you mnashtuka, but that's something that happens. Kuna mapasta wako hapa na hivyo ndio some of them got papers. Walipata makaratasi kwa kuclaim wao ni watu wa mrengo wa kushoto. Na hii kitu ni heavy. Hii kitu ni heavy. Sasa unashangaa, okay. Pasi, huu ndio pasi alikuwa na direct watu heaven. Na amefika hapa hivi yenyewe, juu unaangalia hivi unaona okay, nimefika hapa hivi. Na nyumbani kuna poverty. Shida ameacha nyumbani. Na hataki kurudi. So the only so ile nini iko available ni yeye ajaribu kuangalia ni reasons gani anaweza nini asirudi, ana land kwa hiyo ya LGBT, ya nini, ya kufile asylum, na anasema yeye ni hivyo. So for a minute there tunafika mahali tunasema, does the end justify the means? Kwa zenyewe mi sitaki kujudge, mi sijakuja kujudge mtu. Nimekuja kusema facts, facts na ni ukweli. Mapasta wengi wanakuja hapa na wana claim hiyo.
So sijui kama hiyo kwanza ina speak to the state of, because throughout this whole thing mazee ya Ruto na nini Gen Z na kadhalika, church imekuwa silent. Na church imekuwa silent for a long time. Church in so many ways imekuwa marketplace ya watu kufanya biashara, marketplace ya kusanitize watu wabaya. Church imekuwa platform saa ingine, man. But to the point inafika hapa, pastor anakuja hapa anasema mimi ni member, mimi ni shoga na nikirudi nyumbani nitamalizwa. Mi sijui hiyo ni kitu mazee inanishinda sana, na hata hii story mi nashindwa kuitoa kwa sababu sijui kama mmeshtuka na mimi na ama ni hii ni mara yako ya kwanza kusikia hii story ama hii story umesikia tena? Hii story umesikia tena ama ni mara yako ya kwanza kusikia hii story? Juu ni story zina happen. Kuna mapasta wengi sana hapa US wameclaim wao ni LGBTQ. Kuna mapasta wengi sana pale Canada wameclaim wao ni LGBTQ. Na goal ni kupata ultimately kupata makaratasi alafu wakae kwa hizi countries. Brrr, so mazee mi ile kitu iko zile okay, juu obviously mimi siko hapa kukondoni hiyo kitu. Mi na believe pastor anafaa kusimama for the truth. Pastor anafaa kusimama na word ya God. So sijakuja kutetea hii kitu hata kidogo. But at the same time mimi sitaki, I'm not, mimi si God, sitaki kujudge hii kitu. Nataka tuangalie hii kitu na lenses. Juu tukianza, I think the best thing tunaweza fanya ni kwanza tu hawa mapasi tuache kuangalia kama mapasi, tuangalie kama binadamu. Juu ultimately mazee inafika mahali unakuwa between a rock and a hard place na inabidi unafanya what umefanya. Hakuna mazee, Biblia inasemaga hakunaga, sisi wote mazee tumefall short of his glory. Bro, nimerudie, mimi sitetei hii kitu. Hawa ni vessels wa God, hawa ni teachers na wana wao ndio wanafaa kuwa wanasimama hapo wanafundisha word. But umefika kwa hiyo place unaona ai mazee nirudi home ama ni claim kitu nibaki. And some of them wanafanya hivyo. Unatoa kola, unatupa kola. Unasema hivyo unakaa. Na ultimately wengine wanaenda wanapata makaratasi zao. Alafu yo, some people I think as a result of your guilt watu wanapotea kabisa kwa, alikuwa pasi anapotea kabisa kwa madhabahu, kwa neno, kwa word, kwa calling, anaenda. Na wengine wanakam wana repent, wanarudi line. Wanarudi wameokoka, wengine wanafungua makanisa na wanaendelea kuhubiri Injili. Hey, to discuss hii kitu kwa sababu tusipo discuss nini ni topic mzito sana, lakini tusipo discuss itakuwaje mtu wangu? Juu lazima tuongee. What is your point of unafikiria nini? Kama wewe ni mchungaji hapo unaweza fanya hivyo? Kwa sababu one way unaangalia unaona okay, this is my only chance ya kubeat poverty. Mimi hii poverty imeniangalia hivi, lazima ndio ni beat poverty. This is my only opportunity ni kusema mimi ni member wa hii group na nitengeneze story na nitoe, juu lazima utoe evidence. Hey, hey, hey. We Biblia inasema wacha mimi salvation, wacha nitengeneze salvation yangu with fear and trembling. So mimi sitaki kujudge, si judge hapo, wacha judgment naachia Mungu. Mimi hapo mnaniona. Mimi I'm not perfect. So mimi kuniona nimechukua mawe nitupe situpi. But ni topic imekuwa ikinyamaziwa na tuongeagi juu yake, ni hash hash. Nataka tuongee juu yake. What is your point of view? What is your opinion on this? Eh? Hehe. Ah, la, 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 la. Eh? Mi personally kwanza huyu ameleta story, mimi I'm not perfect. Mimi ni mwenye dhambi. So the reason nasema I'm not judging. I'm not judging, nimekosea, nime nini, but yeah, yani mapasi. Na hii ndio story na inaendelea na wanaendelea na wengine wanaenda wanaanguka, testimony inaanguka, na wengine wanaenda wanafanya hivyo, wanapata makaratasi zao, alafu wanaomba, wanarudi kwa madhabahu. Bu, niambieni. Niambieni. Niambieni, niambieni. Hey, feel free, ongea na mimi. Let me know, let me know, let me know. Let me know what you think. Let me know what you think. Because it's not si common, it's si topic inaongelelewaga sana, but ni topic ina happen. Na ina happen sana. Pastors are coming in na wanakuja hapa at an alarming rate. Na hiyo ndio njia wanasema. Does the end justify the means? But naomba kwanza uangalie hao mapasta kama binadamu, kwa sababu ni binadamu. Na binadamu kama wewe sometimes unaanguka. But still we need to talk about this. Hey, platform ni yako. Let me know. Let me know. We. Let me know. Barikiweni sana watu wangu. Fiti man, fiti man.